Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-ali al-azim. Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji pia, ni kwamba katika jambo ambalo amelizungumza hapa Sheikh Yusuf, amezungumza mambo muhimu matatu kama itakuwa umemsikiliza vizuri. Kwanza amekueleza Alpha Herbalistic Clinic inafanya kazi gani, inapatikana sehemu gani, lakini inapatikana kwa mawasiliano ya aina gani. Kwa hiyo unatakiwa wewe ufanye jitihada za maksudi biidhnillahi karim, uhakikishe umefika Alpha Herbalistic Clinic kwa ajili ya huduma ambazo wewe unahitajia. Na pale tunajihusisha sana na mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza, tunatoa ushauri. Si kwa maana pale ukifika tu lazima upewe dawa. Tunatoa pia ushauri kwamba bwana, jambo hilo wala sio la hapa, kahakikishe umepima vizuri. Sababu kuna mtu mwingine anaweza akaja pale, kumbe ni malaria tu inamsumbua, malaria inamsumbua na hajapima.
Naam.
Tunamwambia kapime kwanza malaria, ukiona hauna alafu rudi hapa, na tutakufanyia utaratibu maalum.
Naam.
Kwa hiyo ushauri unapatikana, maoni, ushauri katika Alpha Herbalistic Clinic inafanyika pale. Lakini kuna dua ambayo pia ndio asli ya ofisi yetu. Sheikh Yusufu, kama unakumbuka, ni kwamba pale kila siku zinafanyika dua pale.
Tayib. Dua.
Na msikilizaji, wewe unatakiwa kila siku upate muda wako ukafanyiwe dua pale.
Allahu akbar. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mtaalamu anasema liduai makanatun adhimatun, anasema dua katika maisha yako ina nafasi kubwa sana. Yaani wewe unatakiwa uiwekee nafasi yako katika upande wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabaraka wa taala. Tayib.
Kwa nini? Akasema sababu ya kwanza, asema adduau min a'zami al-ibadati wa ajalliha, kwa sababu dua ni katika a'zami al-ibadati, katika ibada kubwa mno.
Naam.
Kama kuna ibada duniani zilizokuwa kubwa, ibada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni katika ibada kubwa sana.
Naam. Naam, naam. Wa taala sana. Naam, naam.
Kwa hiyo kwa nini inakuwa ni ibada kubwa? An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alisema inna duaa, hakika dua huwa al-ibada, kwa sababu dua yenyewe ni ibada.
Alayhi wasallam. Naam. Ni ibada. Tayib.
Ukiwa una tabia ya kufanya dua, ya kumuomba Mwenyezi Mungu, ima uwe una matatizo au huna, unakuwa umeingia moja kwa moja katika ibada, kwa maana utapata thawabu kwa kufanya kazi ya kumuomba nani?
Naam. Tayib. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Na katika dua yako ikiwa ndani yake kuna istighfar, maana yake Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zako kwa kupitia dua hiyo. Lakini pia dua itakupa kile ambacho wewe unakihitaji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, naam.
Lakini anasema sababu ya pili, anasema adduau mahbubun ila Allah au mahbubun lillah. Dua na mwenye kuomba dua kwanza anapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukitaka upendwe na Mwenyezi Mungu, basi kuwa na tabia ya kufanya dua mara kwa mara. Na ukitazama Sheikh Abed, ile
Naam.
Aiwa.
swala zetu tano zote zilizowekewa ni kwamba tumewekewa Suratul Fatiha pale.
Tayib.
Yeah.
Lakini katika Suratul Fatiha ilivyo Allah mwenyewe alivyoiteremsha pale kuna ihdina siratal mustaqim, manake kuna dua pale.
Naam. Mustaqim.
Manake wewe katika kitu cha kwanza utakachokifanya katika ibada yako ya swala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala.
Taala.
Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba dua ni nafasi kubwa katika maisha yako.
Ina.
Lakini bingwa huyu anaendelea kutuambia kwamba sababu ya nne, fi duai, katika maombi, idharu adh-dhulli al-ubudiyya lillahi ta'ala, ni kwamba wewe unaonyesha mbele ya Mwenyezi Mungu, unaonyesha udhalili wako wa kiibada, kwa sababu maana yake ukiwa umekubali kudhalilika mbele ya Allah, maana yake itakuwa umeepushwa na kibri.
Naam. Naam. Tayib. Taala. Naam. Naam. Tayib.
Na mtu Na amuombe Allah sana aepushwe na jambo la kibri, kwa sababu kibri ni kitu kizito sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kabisa mwanadamu awe na hiyo kitu.
Naam. Na kibri. Tayib, awe nacho. Subhanallah.
Na unapokuwa na majini na mashaitani, hii ni moja katika dalili za kwamba mtu ana majini au ana mashaitani, kuwa mtu ana kiburi na kujiona kwamba yeye, wewe unanijua mimi nani?
Naam. Ana mashaitani. Tayib. Taban.
Huu msemo huu usiseme wewe ni nani.
Naam, naam.
Wewe ni nutfatun thumma kana alaqatan thumma kana mudghatan thumma kana idhama fakasawna alidhama lahma.
Subhanallah. Naam. Tayib. Mudghatan. Tayib. Tayib.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wewe ni nani? Wewe ni nutfatun, ni mbegu tu kama ambao wamepatikana binadamu wengine kwa kupitia mbegu hizo, na wewe uko vile vile, kisha baadaye utakuwa wewe ni habaa manthura, utakuwa vumbi, wala hakuna kitu chengine kilichokuwa kimeongezeka.
Naam. Taban. Manthura. Naam. Taban.
Ndio maana unaambiwa kwamba we mwanadamu, nafasi yako kubwa ni kuhakikisha unajidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, kesho tuna nafasi na kuomba ufike kwa ajili ya kumlilia Allah Tabaraka wa Taala pale Alpha Herbalistic Clinic.
Naam. Wa ta'ala. Clinic.
Tunakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala. Taban.
Miongoni mwetu tuna shida mbalimbali, pengine hapo unaponisikiliza, kwanza nataka ufahamu hakuna binadamu asiyekuwa na shida.
Naam. Na shida.
Hakuna binadamu huyo, hata ukimuona ni tajiri kweli kweli katika maisha, pengine nyumbani kwake kuna mgonjwa ambaye amemaliza pesa zake nyingi lakini hajapona.
Taban. Naam, naam.
Hakuna mtu ambaye ni tajiri hana tatizo eti kwa sababu ye ni tajiri hana tatizo. Hata huo utajiri ni tatizo pia, kwa sababu unakuwa na maadui wengi.
Tayib.
Unapokuwa tajiri usione kwamba ni neema peke yake, bali pia ni uadui kwa watu wengine, kwa sababu hawatakubali wewe uwe tajiri na wao wana njaa.
Naam.
Ndipo unaposikia kuna majambazi, kuna wezi, hapo unawaamini watu wanakupiga.
Tayib. Naam.
Maanake ni kwamba unampa mtu pesa, unamwambia nenda bwana Dubai kachukue mzigo, alafu ile hela anapotea nayo.
Taban. Anakutapeli.
Kwa hiyo hata kama ni tajiri, unatakiwa umlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala akulindie mali yako, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man akhadha min ad-dunya fawqa ma yakfihi faqad akhadha hatfahu wa huwa la yash'ur.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Katika dunia hii mtu anapokuwa na mali zaidi ya ile ambayo inamtosha katika kuendesha familia yake, akawa na mali zaidi, basi ajue amebeba mabalaa hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui,
Naam. Tayib.
Hajui
Taban.
amebeba kifo hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui.
Hajui.
Kwa maana ni kwamba jambazi hana haja na maskini, kibaka yule hana haja na mtu ambaye hana hata mia.
Tayib. Na maskini.
kabisa,
Anataka wewe uliokuwa na kitu akukabe, achukue kile ambacho yeye anakihitaji.
Naam.
Lakini wewe mwenzangu na mimi pangu pakavu, unaweza ukalala mlango wazi, wala hakuna tatizo lolote.
hana shughulika na wewe.
Yaani hakuna atakayeshughulika na wewe. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sije ukajiona kwamba wewe ni tajiri, maisha yako yanakwenda vizuri, ukaona kwamba huna nafasi ya kwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Tunakwambia hapana. Kumuomba Allah ni kudhihirisha kwamba wewe unadhalilika mbele ya Allah na itakuwa unaonyesha unyenyekevu. Na mtaalamu mmoja anasema inna tawadhu'a min khisali almuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi wa min alajaib ujubu man huwa jahilu fi halihi ahuwa saidu am shaqi.
Naam.
Mtaalamu anasema unyenyekevu mbele ya Allah ni katika dalili za kwamba wewe unaingia katika daraja ya uchamungu. Kwa hiyo njoo tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Ikiwa una matatizo mbalimbali, basi njoo tumlilie Allah. Inawezekana hapo ulipo kodi inakusumbua na hujui utapataje kodi hiyo. Umehangaika kwa yule na yule umekosa, basi njoo mlilie Allah. Allah atakupa njia za wewe utapataje kodi yako biidhnillahi alkarim.
Al-Karim. Naam, naam.
Hivi hujawahi kukaa siku moja Sheikh Abedi ikawa huna lile wala lile wala hujui mipango ya ishu yoyote?
Sana
Siku moja tu ukapigiwa simu na mtu ambaye wala hukutarajia, akakwambia njoo nikupe ishu bana, unafika na kuachia fedha, hujawahi kuiona hiyo?
Tayib.
shatokea sana sana
Yaani huna mpango wowote, yaani unajikuta
Sana.
sana hiyo.
kwamba umekaa nyumbani kwako hata mia huna, lakini ghafla Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha, anakuonyesha uungu wake.
Unawaza siku itaishaje?
Unapata simu au anapitia mtu anakupa kazi, unapata fedha ambayo wala hukuitarajia. Sasa ikiwa Allah anaweza kukuruzuku bila kumuomba, inakuwaje ukienda kumuomba Allah tabaraka wa taala?
Naam. Wa ta'ala.
Kwa hiyo tunakwambia njoo kesho, nafasi yako ya kumlilia Allah subhanahu wa taala.
Wa ta'ala. Naam, naam.
Kesho nafasi kubwa tunakwenda kumwomba Allah siku ya Jumamosi.
Kwa nini Jumamosi? Jumamosi ni siku ambayo katika historia ina matukio ambayo hayakumpendeza Mungu sana kwa wale watu ambao wamefanya huko nyuma, mpaka ikafikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaangamiza hao watu na kusema kwamba kunu qiradatan khasiin.
Wa taala. Tayib. Qiradatan khasiin. Naam, naam.
Wengine walilaaniwa wakafikia kwamba wanaambiwa wawe manyani, wakawa manyani kwa sababu ya uzito wa siku ya Jumamosi.
Ya Jumamosi.
Ni miongoni mwa siku ambazo zinatakiwa ziheshimiwe na kumlilia Allah tabaraka wa Taala. Lakini siku ambayo mtu ambaye amekufanyia ubaya ukimuomba Allah Subhanahu sana, kwa sababu asabtu maanake alqati, maanake ni kwamba Mungu anakata moja kwa moja.
Tayib.
Kama kuna mtu anakusumbua, unamdai pesa zako, anakusumbua wewe, njoo mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Subhanahu wa taala.
Kesho utaona maajabu ya Allah. Unashangaa mtu anakupigia mwenyewe simu, bwana huyu bwana hakuna haja kugombana, njoo uchukue pesa yako. Siku ya Jumamosi ni katika siku ambazo zina baraka sana katika kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala. Tayib.
Kwa hiyo kama wewe umedhulumiwa hapo ulipo na mtu amekudhulumu anakuambia nenda popote, njoo pale tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Wewe mwambie popote mimi ninapo ni kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa taala.
Ukimlilia Allah inatosha. Ndio maana nakwambia ni bora uchukiwe na dunia nzima upendwe na Allah kuliko ukapendwa na dunia nzima ukachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Na Allah subhanahu wa taala.
Kwa hiyo nasisitiza kwa kusema hii kitu ni kwamba wewe kesho uweze kufika.
Tayib.
Utakuwa na maradhi gani wewe ambayo ni mazito kama maradhi yaliyompata Nabii Ayub? Wewe hapo ulipo una maradhi gani?
Naam.
Maradhi kuliko Nabii Ayub.
Nabii Ayub.
Nabii Ayub ni katika manabii waliopata maradhi takriban miaka 18 na ikawa mafunza wanatoka katika mwili wake.
Naam, naam. La ilaha illallah.
Maradhi mazito kabisa ambayo binadamu sisi wa kawaida hatujapata, lakini yule alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Hakuna kitu kilichomnasua isipokuwa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa taala.
Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin.
Tayib. Masani yadhurru arhamur rahimin. Tayib.
Ayub alimwambia Allah, akamwomba Allah, Mwenyezi Mungu akamuondoshea mabalaa hayo.
Naam.
Lakini pia kuna mtu gani ambaye ameishi duniani umri mrefu hajapata mtoto, akaishi hana mtoto kuliko Zakaria?
Tayib.
Zakaria, Nabiullahi Zakaria ameishi duniani miaka mingi sana hajapata mtoto.
Taban.
Ulama wa tarehe wanatuambia Zakaria ameishi duniani takriban miaka 120 hajapata mtoto.
Allahu akbar.
Hivi wewe ndoa yako ina miaka 120?
Naam.
Hivi ndoa yako wewe kweli ina miaka hiyo 90 aliyokaa yule Hanna binti Faqud mke wa Zakaria?
Naam. Taban.
Maana yake ni kwamba wewe hapo ulipo pengine ndani ya ndoa yako kuna mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, lakini tayari mshaanza kupigizana kelele kwamba mke azai, mume azai.
Naam.
Inawezekana ikawa hapazaliwi mtoto kwa sababu ya vifungo ambavyo uko navyo, na ndio maana tumekuandalia zawadi maalum, tumekuandalia Zaitul Fathi, lakini tumekuandalia dua kwa ajili uje mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, vifungo hivyo viondoke na upate watoto biidhnillahi alkarim.
Naam. Fathi. Naam, naam. Taban. Alkarim. Naam.
Lakini utakuwa maskini kama alivyokuwa Nabiillahi Isa.
Naam.
Wewe ni fakiri kiasi kwamba hata sehemu ya kulala huna. Nabii Isa hata sehemu ya kulala haijaonekana katika historia kwamba amejenga chumba kimoja cha tembe, haijaonekana katika historia, na ndio maana ameita Almasihi, maanake hata sehemu ya kulala alikuwa akilala kwenye mizaituni, akilala kwenye miti.
Naam, naam. Taban.
Kwa hiyo hebu angalia umaskini kiasi hiki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya maombi Mwenyezi Mungu amempandisha daraja hivi tunavyosema yuko mbinguni anakula bata biidhnillahi alkarim.
Naam.
Haya ni kwa sababu ya nini?
Allahu akbar.
Alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa taala. Naam.
Nabiullahi Idrisa halikadhalika alikuwa katika maisha ya changamoto, watu wanamtafuta maadui, lakini Mwenyezi Mungu anasema warafa'nahu makanan aliya, amemwenua yuko sehemu nzuri kabisa kwa sababu ya maombi.
Aliya. Naam.
Wewe ni nani ambaye hutaki kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unakata tamaa, unasema mimi bwana sitaki tena, nishamuomba sana Allah. Hapana, njoo kesho Alpha Herbalistic Clinic kwa ajili ya kumwomba Allah Tabaraka wa Taala.
Naam. Tabaraka wa taala. Tayib.
Na hii ni sehemu ya kwanza katika yale ambayo tumeandaa kesho. Lakini sehemu ya pili tunaingia katika Zaitu al-Fathi.
Taban. Al-Fathi.
Zaitul Fathi ni nini? Zaitul Fathi ni mafuta ambayo Yameandaliwa kutokana na miti saba ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani al-Karim. Kuna mti wa kwanza unaitwa Ar-Ruman, maana yake ni mti wa mkomamanga.
Naam.
Mkomamanga ni katika mti ambao una maajabu makubwa sana. Wale wote waliokuwa na matatizo ya tezi dume, wale wote waliokuwa na matatizo ya kukosa hisia katika mambo ya tendo la ndoa, wale wote waliokuwa na matatizo ya uzito wenye kupitiliza, haya mafuta tu ya Ar-Ruman, ya mkomamanga, tayari ilikuwa yanaweza kumfungua huyu mtu akaepukana na matatizo alikuwepo naye.
Naam. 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 Naam.
Sasa je, unaonaje mafuta hayo yamekuwa ni dizaini ya miti saba ambayo inakwenda kukufungua wewe? Mimi nina imani kabisa wewe utakwenda kufunguka biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam.
Lakini sio Ar-Ruman, kuna shajaratu inab, maana yake kuna mafuta yatokanayo na mzabibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa inaba wa qadhiba.
Waqadba taban.
Ameutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mzabibu, na zabibu ni katika mti ambao una maajabu makubwa sana.
Naam. Naam.
Wale akina mama wote waliofungwa hedhi, yani mpaka sasa hivi hawapati hedhi, mpaka anaona labda ameingia katika ule wakati wa yas, kwamba kukata tamaa, kwamba wallahi yaisna min almahidhi min nisa, anadhani katika wale waliokoma, kumbe hawala muda wa kukoma haujafika.
Naam. Tayib. Min almahidhi.
Ni kutokana na mashakili ya kijini au mashakili ya kichawi yanampelekea hapati hedhi yake vizuri, au inapelekea hiyo hedhi haipatikani kwa wakati.
Naam.
Mara leo inatoka siku moja, mara leo inatoka donge, mara leo inakuwa hovyo hovyo.
Tayib. Taban. Naam.
Alhasili mama huyu anasumbuka katika mfumo wake wa hedhi.
Naam.
Haya, zabibu ni katika mti ambayo ndio unasababisha mtu akapata vizuri kabisa mambo yake ya hedhi, lakini pia kuisafisha mirija ya kina mama iepukane na ile harufu mbaya inayotoka katika mwili wake, lakini pia kuisafisha mirija ili aweze kupata kizazi biidhnillahi alkarim bila matatizo yoyote.
Naam. Alkarim. Naam. Naam.
Sasa huu mti nani katika miti ambayo ipo ndani ya Zaitul Fatihi.
Alfathi.
Sasa wewe unaonaje katika mti huu?
Naam.
Tunaambiwa ni kwamba mti huu ni katika fimbo yake, katika ule mti ukichukua fimbo yake ukaiweka katika nyumba biidhnillahi alkarim, mchawi hawezi kupasua, yani hawezi akapasua ukuta katika, yani ule mti wa mzabibu fimbo yake unatakiwa kuna aya maalumu zisomwe, na unatakiwa ufike kesho, tutakuelekeza aya hizo.
Naam. Alkarim. Allahu akbar. Naam. Naam. Uzisomee.
Na kama unayo ile mzabibu ukachukue kipande cha mti wa mzabibu alafu tukuonyeshe aya hizo, basi uweke kama unajenga nyumba yako uweke kama vile unavyoweka ile ya umeme, inaitwaje ile nguzo ya umeme,
Naam. Cha mzabibu. Nguzo.
Nguzo umeme.
Tayib.
ile inaoziba radi, inaitwaje ile,
Ni
Allahu akbar.
kile chuma fulani kile ambacho anakiweka,
hii neutral ile inachukua ni neutral ile kinakita kwenye ardhi
kile chuma ambacho wanakiweka pale kwa ajili wanazuia mambo ya radi katika mambo ya umeme.
tunaita ni neutral ile.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ukienda kuweka ile pale, basi mchawi hawezi kuiona nyumba yako na anashangaa hapitie wapi. Sasa katika mti huo wenye maajabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameuweka mti huo ndani ya Qur'an, akasema wa inaba wa qadhiba, ni katika mti ambao una maajabu sana, na mafuta yake ndiyo tumeyachanganya na mafuta ya mkomamanga.
Allahu akbar. Naam. Waqadba. Naam.
Lakini pia kuna mti mwingine biidhnillahi alkarim ambao ni mti unaitwa yaqtin, mti ambao sisi tunasema ni kama mumunye.
Naam. Alkarim. Naam.
Mti ule ndio uliomnusuru Nabiullahi Yunus kutokana na mitihani alikuwepo nayo.
Yunus.
Yunus alimezwa katika tumbo la chewa, lakini pia alipotolewa akawa na majeraha, akawa hajitambui, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akamuoteshea mti ambao ndani yake una maslahi makubwa.
Naam. Tayib.
Na yeye mti huu mbegu zake zimefanyiwa utaalamu na utafiti, tukapata Zaitul Yaqtin.
Naam.
Mafuta yake yale yanatibu maradhi, wataalamu wanasema 99, maradhi 99.
Al-Yaqin. Allahu akbar. Naam.
Miongoni mwa maradhi hayo ni kwamba ni matatizo ya prostate, matatizo ya tezi dume.
Naam.
Haya narudia, matatizo ya korodani kuvimba.
Tezi dume.
Kuna watu wana matatizo ya kuvimba korodani, na hii inakwenda kwa sababu watu wanaofanyia matatizo hayo, alafu wanapelekea wanawafunga kabisa, wanawafanya kwamba waangaike.
Naam. Allahu akbar.
Basi unakuta huyu mtu korodani zake zinamsumbua, anaumwa siku zote, anapata shida.
Naam.
Tunakwambia usisumbuke. Mafuta haya yaliyopewa jina la Zaitul Fatihi, maanake ni mafuta yanayofungua mambo yote yanayokusumbua katika mwili wako.
Fath. Naam.
Mafuta haya yanapatikana miongoni mwa miti hiyo biidhnillahi alkarim.
Alkarim.
Karika.
Mimi niseme tu ndani yake kuna mti unaitwa Ghislin. Ghislin, Mwenyezi Mungu anasema Wala taamun illa min ghislin.
Min ghislin.
Ghislin ni mmoja katika miti ambayo huwa miti hii ni miti michungu, ni miti ambayo ni hatari sana, na mti huu haukubaliani na jini wowote. Kwa hiyo mti huu mafuta yake yameandaliwa maalum kwa ajili ya mashaitani, kwa ajili ya majini, kwa ajili ya wale Ummu Subyan, wale Ummu Muldam, mashetani yote kwa jumla ambayo yanasumbua katika mili ya mwanadamu mpaka inafikia mwanadamu anakosa usingizi.
Allahu akbar. Naam. Naam. Taban. Naam.
Sheikh Abedi, kuna wengine hawalali, si kwa
Naam.
Kabisa
maana ni uchawi wanarogwa, hapana, kumbe kuna majini ndani ya mwili yao inawasumbua. Kwa hiyo tumeweka mafuta ya mti huu wa Ghislin ambao majini wa aina yoyote, na huu lazima sheria yake usomee Suratul Jin ambayo ina aya 28, na sisi tumefanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba mafuta yake yanachanganywa na mafuta ya miti ambayo tumekuelezea hapa biidhnillahi lkarim, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam. Allahu akbar. Naam. Naam. Ya aina yake.
Huu ni mti wa nne kama itakuwa umenisikia vizuri biidhnillahi
kabisa kabisa.
Naam, naam, naam.
lkarim, lakini ndani yake kuna atini zaitutin, maanake kuna mtini ambao mafuta yake Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia, na tumeeleza mara nyingi kwamba ndani yake kwa tini wa zaituni, na tunaeleza sana kwamba tini na zaituni ni miti ya namna gani, ndani yake ipo katika Zaitul Fathi.
Naam. Tunazungumza mara nyingi sana. Taban. Fat.
Sasa utaona tayari hapo ni miti aina sita biidhnillahi lkarim. Sasa miti yote hii wataalamu wametengeneza mafuta ambayo ndani yake tumechanganya biidhnillahi lkarim, na miti hii inakwenda kumfungua mtu yoyote ambaye ana mambo matatu yafuatayo.
Alkarim. Alkarim. Naam.
Jambo la kwanza, wale ambao wote wamesibiwa na maradhi, na yale maradhi tunasema ni al-amradhu almustaasiya, maradhi yamekuwa ni sugu, maradhi yaliyomaliza pesa nyingi, maradhi yaliyokaa muda mrefu.
Naam. Ni sugu. Allahu akbar. Naam.
Leo kuna watu wana maradhi miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 10 wako kitandani mpaka wamekata tamaa kabisa, na wanasema basi bwana familia, msimalize pesa, tunachokiomba kwamba basi niacheni mie nife.
Naam. Taban. Naam.
Wallahi huna sababu ya we mgonjwa kusema maneno haya. Alpha Herbalistic Clinic imekuja na suluhisho muhimu sana kwa ajili ya hayo maradhi yako yaliyokaa kwa muda mrefu.
Clinic. Tayib. Mrefu. Naam.
Lakini tunasema kuna al-amradhu tari'i. Al-amradhu tari'in, maana yale maradhi yanaozukazuka, mara leo uko vizuri, wiki hii uko vizuri, wiki ijayo unaumwa.
Naam, naam. Naam. Upo vizuri, unaumwa.
Sasa haya yote ni kwamba mtu amekutengenezea na ameweka nia hiyo. Kwa hiyo wiki hii unajikuta umechangamka vizuri, wiki hii unaumwa.
Naam.
Yaani inakuwa kama yule mtu ambaye ikifika mwezi mchanga anakuwa mwenda wazimu, baadaye ukipevuka anakuwa mzima. Kwa kuna watu wanapata matatizo ya namna hiyo.
Naam.
Kwa hiyo Zaitul Fathi ni sehemu ni muhimu sana kwako kwa ajili ya kufungua shida hiyo na matatizo hayo, na utabaki katika mustawa na hali ya aina
Yeah.
Ya aina yake.
yake. Kwa hiyo wale wote wanaosumbuliwa na maradhi, ima nimeyataja au sijayataja, kwa sababu maradhi yako aina nyingi sana, na nikisema nianze kutaja kila maradhi na dalili zake, kwa kweli muda hautakuwa rafiki.
Naam. Tayib. Naam. Aina
Lakini wewe ambaye unaumwa, ima ni kichwa na umeshinda nacho muda mrefu, hicho kichwa kinakusumbua, umetumia, umekwenda kwa madaktari mbalimbali, mafamasia mbalimbali, lakini wamekupa kila aina za dawa, hujapata nafuu, njoo Alpha Herbalistic Clinic kesho biidhnillahi alkarim tutakupatia Zaitul Fathi.
Naam. Naam. Herbalistic Clinic.
Ukienda kupaka katika kichwa chako mambo yote yatafunguka na utajikuta upo huru biidhnillahi alkarim.
Naam. Alkarim. Naam, naam.
Lakini kuna wale ambao tunasema sio wagonjwa, wao kwenye maradhi hawapo, lakini wana maradhi ambayo hayana maumivu ya kimaradhi.
Taban. Naam. Tayib.
Maradhi gani ambayo hayana maumivu ya kimaradhi?
Ya kimaradhi.
Tunasema ni maradhi ya kukosa pesa. Shekhe, maradhi ya kukosa pesa ni maradhi,
Ni maradhi.
Makubwa
yaani huna hata mia, ni maradhi
Ni maradhi
anatia homa.
makubwa, na ni katika maradhi ambayo yanakufanya unakuwa mdogo kabisa.
sadakta. Taban.
Mtoto mdogo anaweza akakudhalilisha na akakutukana na akakufanya chochote, kwa sababu tena hadharani, na cha kumfanya chochote huna, kwa sababu unajua hata akikupiga uwezo wa kupeleka wa kwenda hospitalini wewe huna.
Naam. Tena hadharani. Huna.
Ni maradhi ambayo yanatia unyonge sana.
Huna.
Sayyidina Ali alisema siku moja, lau kana alfaqru yamshi Lau ingelikuwa huu ufakiri unatembea, ni kama vile mtu anatembea barabarani, ule umaskini namuona yule ndio umaskini.
Naam. Naam, naam,
Yani sisi tunakuwa maskini kwa sababu ya yule.
ya yule
Asema laqata'tu ra'sa, ningehakikisha kichwa chake na kikata na muua kabisa, kwa sababu umaskini ni katika maradhi mazito sana, ni katika kitu ambacho kinaumiza sana.
mazito sana
Leo ndoa nyingi Sheikh Abedi zimekufa kwa sababu ya umaskini.
ya umaskini.
Watu
Ndio.
Taban wanakosa uvumilivu kabisa.
wanapendana kabisa, lakini ule uvumilivu kwa sababu ya umaskini uliokithiri pale, mtu anamkosa mke wake.
Naam, naam,
Mm.
Na ndio maana vijana wanasema umaskini huu utaisha lini, umaskini huu utaisha lini?
Mm.
Wanaimba nyimbo hizi kwa maana kwamba umaskini ni kitu ambacho unaweza ukanyang'anywa mpenzi wako, mke wako unayempenda kabisa, kwa sababu mtu ana maisha anakunyang'anya.
taban, naam,
Na hawa watu wengi wamepata mtihani mkubwa katika maisha haya.
Ndio.
Leo ndoa zote ukizisikiliza, chanzo utakikuta ni umasikini.
tayib,
Kabisa.
naam, umaskini,
Chanzo ni umaskini. Kwa hiyo hebu twende tukamlilie Allah subhanahu wa ta'ala na tukapate Zaitul Fathi. Allah atupe njia nyepesi ambayo angalau basi kama hatutakuwa matajiri, lakini tuwe tuna ile size ya kati, maanake ule maisha yale ya kati na kati ambayo unaweza kusomesha watoto wako, unaweza kula unachokipenda, unaweza ukalala pazuri biidhnillahi alkarim.
naam, naam,
Kwa hiyo huyu ana maradhi ambayo tunasema hayaumizi kama vile kidonda, hayaumizi kama vile maradhi ya figo, hayaumizi kama maradhi ya homa ya ini, lakini maradhi yanaumiza akili yake, ni maradhi yanaumiza saikolojia yake.
alkarim, taban, naam,
Kukosa fedha, ndugu zangu, ni unyonge. Hata we angalia tu, mke wako awe na shilingi 1000, ameamka asubuhi ana shilingi 2000, alafu we mwanamume huna hata 100.
naam, naam, tayib,
Ehe, unamwambiaje? Lugha yako huwezi kumwambia leta hiyo 2000, huwezi kumwambia.
Hauwezi.
Utamwambia tu basi mke wangu hiyo 2000 basi fanya maarifa. Yani lazima utakuwa chini.
naam, utakuwa chini.
Kwa sababu gani? Mwanamke anasema mimi bwana pesa yangu mwenyewe nina shida ya fulani.
Allahu akbar,
Basi wewe bwana mke wangu basi fanya hivyo. Anakwambia nakukopesha, utabidi ufanyeje?
ukubali.
Ukubali tu.
Basi nakopeshwa.
Allahu akbar, nao pia ni udhalilifu.
Matokeo na ni udhalili, kwa sababu wewe unajikuta kwamba ni mwanamume, lakini ile 2000 imekushinda.
Allahu akbar,
Kwa hiyo yeye kaipata, anakuwa yuko juu. Ndio maana nakwambia Sheikh Abedi, wanawake wengi ambao wanamiliki maisha basi wanakuwa kuwathamini akina baba sisi ambao hatuna kitu ni jambo ambalo linakuwa ni nadra sana.
Zito.
naam,
Mwanamume anaweza kumchukua mwanamke maskini ambaye hana lolote na akaishi naye bila ubaguzi, lakini mwanamke tajiri kumchukua mwanamume maskini, hiyo inategemea.
maskini, naam, naam,
Tuwezi kusema kwamba hakuna, lakini hii inategemea na wewe mwanamke amefikia kiasi gani katika mapenzi yake na wewe.
Kabisa. Inategemea.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba hayo ni maradhi ambayo ingawa hautakuwa unaumia sana kama vile kidonda, lakini maradhi yanayoumiza sana katika ule ubinadamu. Sasa maradhi haya tunakwenda kuyaondoa kwa Zaitu Al-Fathi. Lakini maradhi mengine tumeyasema ni haya maradhi ya mambo ya ndoa, bahati.
Alfathi taban, naam, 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 bahati,
Watu hawana bahati. Yani manake mtu kila anapojitahidi kufanya mambo yake, yale mambo yanakuwa hayaendi.
naam,
Haya pia ni maradhi shekhe, kwamba wewe umesoma vizuri, una vyeti vyako vizuri, lakini haupati kazi.
taban, naam,
Kuna watu wana degree hapa hapa Unguja, kuna watu wamesoma, kuna watu wamepitia katika mafunzo haya, lakini mbali mbali, lakini hawapati ajira yote.
ni mtihani. Naam, naam,
Kwa hiyo mwisho anakaa mtaani anauza karanga, na ukimwambia mimi na degree 2, mimi nimefikia PhD, lakini hana sehemu ya kufanya kazi, yupo tu.
tayib, naam,
Sasa mi niseme kwamba hii ni kukosa bahati, kwa sababu kuna watu wengine hawajasoma kabisa Sheikh Abedi, lakini wapo sehemu nzuri, wanazungusha viti na wanasumbua kwelikweli, na wanaitwa waheshimiwa wakubwa, lakini hawana elimu kama wale ambao wamesoma wako mtaani.
bahati, naam, tayib,
Kwa hiyo tunataka tukutengenezee bahati, yani wewe uwe kila unachokifanya, kila unachokihitaji kinakuwa chepesi biidhnillahi karim.
taban, naam,
Kesho ni siku muhimu sana kwako biidhnillahi alkarim.
alkarim, alkarim,
Lakini sehemu ya tatu, haya hii Zaitul Fathi, sababu ya muda niseme hii Zaitul Fathi inakwenda kurekebisha mambo yote ya mahaba, ya mahusiano, yani mambo yote ya kimahusiano. Ima wewe una mchumba wako ana delay, manake mchumba hataki kufika kwa wakati, anapiga kalenda tu, basi njoo upate Zaitul Fathi, kwa sababu ndani yake kuna vifungo.
naam,
Ndio maana yule mchumba anakuja na kutazama kama jumba la maonyesho, afu anakimbia.
naam, tayib,
Wewe njoo upate Zaitul Fathi. Ima inawezekana unaye huyo mume lakini hakuthamini au hajui thamani yako, Ni kiruka njia sana na unataka kumdhibiti. Nikisema kiruka njia, Sheikh Abedi unielewe, yani ni
Naam.
Nakuelewa.
yule sisi wanaume ambao unakaa pale, yule mke wako amekuwa kama mpishi tu na mfuaji na mlezi wa watoto, lakini kwenye upande wa mapenzi unakwenda kuyatafuta sehemu nyingine, tena huko unalipia gharama nyingi, lakini
Mm. Mm.
Naam.
Eiwa.
watoto wako huku wanakufa na njaa.
Eiwa.
Njaa.
Wapo watu wanafanya namna hiyo. Kwa hiyo hii Zaitul Fathi inakwenda kurudisha mahusiano mazuri kati ya mke na mume biidhnillahi alkarim.
Alkarim.
Karim.
Naam.
Lakini wale ambao wapo ndani ya mahusiano, maelewano yanayo, lakini hawana uwezo wa kufikishana katika mapenzi yale ya juu kabisa, kwa sababu lazima katika mapenzi mfikie grade ambayo mtu ataathirika akimwacha mwenzake.
Tayib.
Ukiona kwamba unaweza kumwambia mwanamke, akikwambia mimi naenda zangu, ambia wewe nenda tu, bado hujafikia. Lakini mwanamke kama umefikia au mwanamme kama amefikia na wewe, hawezi kukua, yani ukimwambia, ukimtishia tu, mimi naondoka, akwambia, bwana unaondoka vipi bwana, mbona jambo dogo tunalimaliza?
Naam.
Kwa sababu yeye anakuwa amefikia katika daraja nzuri kabisa katika mapenzi.
Naam.
Kwa hiyo hii Zaitul Fathi inakwenda kurekebisha mambo mengi yahusianayo na mahusiano. Mambo yote yanahusiana na mahusiano yakawa yameharibika, unataka kuyarekebisha, umeachwa wewe, unatamani urejewe na mumeo, njoo upate fathu, Zaitul Fathi biidhnillah.
Naam. Naam.
Kwa sababu ya muda, na tunataka nao wasikilizaji wetu wapate fursa kidogo ya kupiga simu, alafu arudi Sheikh Yusuf naye atietie nyama biidhnillah alkarim.
Naam.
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 Muungwana, taarifa ni hizo. Kuna kitu ulizungumzia hapa kutokana na muda shehe, lakini haya ukautaja mti mzabibu.
Naam. Naam. Naam.
Watu nataka tu wakumbuke kwamba sio ukakate tu fimbo ipeleke, ila kesho ulisema kuna darasa itatolewa pale, aya gani zinafaa kusomwa kwa ajili ya huo mti ili mambo yaende kwenye nafasi yake.
Lazima kuwe na aya. Naam. Naam, naam. Naam.
Haya, huyu alikuwa anasema hapana, haikuwa inatuhusu sisi, lakini huyu hapa anasema mimi nina tatizo, nahisi tumbo langu ni gumu na hospitali sionekani tatizo.
Naam. Naam. Naam.
Je, ninaweza kupata msaada kesho?
Naam. Naam. Haya ni matatizo ya kisihri na sihri, na mara
Na hospitali ukishasema alionekani.
Naam.
nyingi hao wanakuwa ni watu waliolishwa vitu usingizini, wenyewe hawafahamu. Kwa hiyo tunasema kwamba kesho aje kwa
Tayib.
Yeah.
ajili apate Zaitul Fathi, lakini pia apate fursa pia ya kuchukua cheti aonane na daktari, sababu mambo yatakwenda vizuri inshallah.
Yeah.
Naam.
Mama Khalid, ili hata jana uliuliza na sisomi leo, na shehe jana alisema kwamba ukifika pale kituoni mtaelezana vizuri tofauti haya mambo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo naomba hivyo, hiyo hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Na yule wa kudonolewa na njiwa pia leo amerejea. Tulisema kabisa uwasiliane nao kwa namba nitazitaja tena, kama unataka ufafanuzi wa haraka hivyo.
Naam. Naam.
Lakini uzuri ni kwamba siku yenyewe ni kesho.
Naam.
Ukifika pale jitambulishe, tulisikia Zenji hivi na hivi, na mimi niliwahi kuuliza hivi na hivi.
Naam.
Mambo haya ndoto yatakuwa yanaenda vizuri pale, ukifika pale.
Naam.
Huyu hapa anasema asalamu alaikum, naomba kuuliza huo mti wa mzabibu unauweka wapi?
Naam.
Juma Hassan anauliza hivi. Nafikiri tulikuwa tunadokeza hapa Juma, message yako ilikuwa imeingia muda mrefu tu, lakini tulidokeza. Labda shehe adokeze tu tena.
Anataka kujua anataka kuweka juu ya bahati ya wapi. Tunasema mambo mengine inakuwa ni siri. Wewe wafike, kesho ufike, tutakuwekea njia ambayo wewe ukiweka mchawi hawezi kabisa kupasua ukuta wa nyumba yako na akafika, na ni jambo sahihi ambao wamelieleza wanaochuoni.
Watu wafike kituoni ndio kitu ambacho naweza kukisema hata mimi.
Naam, naam,
Yeah. Naomba nikutajie hizi namba. Kama una wasiwasi wowote basi jua unatakiwa uwasiliane kwa namba hizi.
naam, naam,
Lakini kesho ndio Jumamosi, na wakati nataka nitaje namba nikimaliza Sheikh au Sheikh Yusuf tukija pale pia usisahau kutuambia ule muda wetu ambao tunaanza na taratibu za harakati za pale,
naam, naam, naam,
Naam.
kutukumbusha kwa kesho, kwa sababu kesho siku tutakutana tena hapa kwa ajili ya kuzungumzia kesho kutwa.
naam,
Insha Allah.
naam,
Lakini namba za masheni 0778 94 1263, 0778 94 1263 na 0659 42 30 61, 0659 42 30 61.
naam, naam, naam,
Hizi ni namba ambazo unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja.
naam,
Na mimi kiushauri ungeniomba ningekwambia wala hata usiulize tena kuhusiana na ndoto na hivi, bali kesho uende tu pale, labda uwapigie kwa kupata direction rasmi wapi unaelekea kama hujafahamu vizuri.
naam, naam,
Lakini njia ya kisakasaka ukifika pale ni vizuri.
naam,
Hakuna jambo zuri kama kuonana mtu ana kwa ana na ukaeleza.
naam, naam,
Kuna mambo mengine siko katika fani hiyo, lakini najua mara kadhaa hata ukienda hospitalini dokta unaweza ukaenda na mtu ambaye anaweza kujieleza akasema mwache Ajieleze mwenyewe, kwa sababu kadri anavyozungumza kuna vitu na kisaikolojia anaona anapata.
Ni kweli. Naam.
Sijui umenielewa eh? Ya, hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikawa cha msingi sana wewe ukiwepo pale.
Naam, kumefahamika vizuri.
Naam.
Karibu sana shekhe, baada ya kuzitaja namba hizo.
Naam.
Naam, Sheikh Yusuf.
Ya.
Naam, shamaliza kusoma message au vipi?
Naam, naam.
Karibu.
Naam, hapo mimi la ziada hapo sina, kubwa kama zipo mbili tatu kwa watu wengi, lakini kama hakuna mimi naweza kuendelea.
Naam. Naam. Na ndio maana tumekupa fursa shekhe kwa
Naam.
Ya.
ajili ya kuwaelekeza watu kwamba la kesho muda
Ya. Jambo la kesho haswa
Naam, bas kesho
wake wanatakiwa wafike muda
ushughulike,
biidhnillahi alkarim, wewe ambaye kwamba unakuja pale, tukuambie chelewa chelewa utakuja kuta mwana si wako.
gani. Naam. Naam. Naam.
Fika pale mapema sana saa 12.
Naam.
Lakini katika uzuri wa huduma ambazo kwamba zinapatikana pale, kuna darsa maalumu ambazo kwamba huwa zinatolewa.
Naam.
Hizi hapa tunazotoa hapa kituoni ni baadhi ya darsa ambazo kwamba ukiwasikiliza wengine, wewe msikilizaji ni shahidi, hutajiwi alama kama hivi kwamba hili tatizo la fulani, hili tatizo la fulani, lakini ukifika pale unapata zaidi ya haya.
Naam. Naam.
Hayo aliyosema huyu shekhe kuhusu mzabibu unapata, lakini pia kuna mengine mengi ambayo kwamba unapata, lakini pia unapata vitu vingi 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 vingi.
Naam. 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 Naam.
Wewe ambaye kwamba unachelewa, unaweza ukakuta pale pengine kuna dawa ilitoka ya ofa kabisa.
Naam. Naam.
Kama wiki iliyopita waliokuja pale ni mashahidi, walipewa uji kila ambaye kwamba amefika pale, ambaye amechukua dawa na ambaye kwamba hakuchukua.
Naam. Naam.
Waliochelewa ndo ile chelewa chelewa, unakuta mwana si wako, na
si wako.
Naam.
unakwenda kumalizia kazi nyumbani baada ya kutumia haya mafuta maalumu ya Zaitu Al-Fathi.
Al-Fathi. Naam.
Matatizo yako mengi sana kama alivyozungumza hapa shekhe, lakini kiufupi kuna wale ambao kwamba wana matatizo katika masala mazima ya usikivu.
Naam. Naam.
Anasikia baadhi ya maongezi lakini mengine hayasikii.
Naam. Naam.
Akisikiliza Qur'ani anasikia mwanzo mwanzo, baadaye hafla inakata.
Naam.
Anasikia hapa lakini ukimwapia tu hasikii.
Naam.
Atasikiliza kitu fulani kule shule, watu wanaona no signal, hakuna wanachoona ubaoni.
Naam. Naam.
Alikuwa anaona vizuri lakini akifika nyumbani ametulia.
Naam.
Tunakuambia haya matatizo ya mashikio, inakuwa kuna jini maalumu hataki asikie hayo masala, anataka akuzuie kimaendeleo usisome, na pia akuzuie kusikiliza dua na mambo mengine ili usifanye tiba.
Naam. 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 Naam.
Wakati unaposikiliza Qur'ani, anakuja anaweka vidole vyake katika mashikio yako ili wewe usisikie, au anakuwekea sauti ya miziki miziki, sauti ya maongezi ongezi, inakuwa hujui nini kinaendelea.
Naam. Naam. Naam.
Au anakuja anakaa katika markazi sam'i, katika markazi ya masikio, markazi udhni, katika markazi sehemu, kituo maalumu kile cha usikivu, sehemu muhimu, anakaa sehemu hizo, na ndiyo maana wewe unakuwa husikii.
Ya salam. Naam. Naam. Naam.
Naam, katika haya maradhi ya kibiolojia kuna dalili tatu ambazo kwamba tutakupa.
Naam. Naam.
Fika pale kesho, ukiona una dalili tatu hizo, ujue hayo maradhi hayahusiani na hospitali kabisa.
Naam. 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 Naam.
Ujue hayo maradhi inahitajika upate tiba na dawa za kisuna, tiba na dawa za kiasili kabisa, ili uende kujitibia matatizo hayo.
Naam. Naam.
Ni dalili gani? Utajijuaje?
Naam.
Fika pale katika zile darsa ambazo kwamba zinatolewa mapema mapema, na jinsi gani mchawi anafikisha uchawi wake tulizitoa huko nyuma, tunaweza tukarejea rejea kwa wale ambao kwamba ni wadau wapya, na wewe utakuwa ni shahidi.
Naam. Naam. Ni wageni. Naam.
Ukifika nyumbani kuna watu wanakuwa ni matibabu.
Naam.
Daktari Shegunda, unajua kuna muda pale ilikuja katoka dawa ya Azilzala.
Naam. Naam.
Yule aliyechukua dawa pale, wallahi thumma wallahi, jirani wote wa mtaa wa kwao ilikuwa wanakwenda kwake baada ya mtu kuanguka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo fika, chukua dawa, utakuwa tabibu wa nyumbani kwako, utakuwa tabibu wa mtaani kwa huruma, faida ambazo kwamba zinapatikana pale Alfa.
Naam. Naam.
Naam, kutokana na muda mimi nikwambieni, tunawatarajia usiku mwema.
Naam.
Fika mapema, jiandae mapema ili ukamalize tatizo. Narju lakum lailata saida, tunawatakia usiku mwema.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo ya heri kama haya si mambo ya kusimuliwa au mambo ya kutafuta ponyo kwa ajili yako, si mambo ya kusema ngoja ngoja wiki ijayo, wiki gani.
Naam. Naam.
Hapana, kesho fika pale kwa ajili ya kupata utatuzi. Kumbuka wanapatikana njia ya Kisakasaka.
Naam.
Ukiwa unatokea mjini, shuka Fuoni, kituo cha polisi.
Naam.
Ukiwa unatokea shamba huko ya kusini, hebu shuka pale skuli, tembea kidogo tu jela Kisakasaka, ukinyoosha mpaka kufikia kwa watu wenye bodaboda pale, ukiuliza ni rahisi sana tena sana.
Naam. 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 Naam.
Tunajua ulimwengu tunaoishi na jamii tunaoishi nayo na haya mambo ya giza jinsi wanavyoyatumia.
Naam. Naam.
Basi inshallah Nadhani tutakutana pale kwa namna moja au nyingine.
Naam. Naam.
Maneno mawili tu shekhe.
Cha kumalizia tu ni kwamba yani hiyo Zaitul Fathi yenyewe ni chache sana, maanake si kwamba itakuwa ni nyingi, ni chache sana, na kwa kawaida yetu inatolewa kabla ya dua, kabla ya dua ndio inatolewa. Kwa hiyo mtu afanye jitihada za maksudi, hakikisha anafika mapema, anachukua Zaitul Fathi yake, alafu ndo anafuata utaratibu mwingine biidhnillahi alkarim. Hayo ndiyo machache ninayotaka kukuambia msikilizaji na mtazamaji wetu wa Tawalan Online TV. Naam,
Kesho nao ni siku insha Allah, panapo majaliwa tutakwepo na tutayazungumza mengi zaidi, lakini tukutane pale Alpha Herbal Clinic kwa faida ya afya zetu katika tiba insha Allah.
naam, inshallah.